And love for everybody. Au sio bana, ni time nyingine tena tumekutana kwenye ghetto and this is your ghetto boy. I go by the name John Jackson and guess what? Today niko na moja kati ya mshikaji ambaye mi niko proud naye sana kwa kile ambacho amekifanya sasa hivi na anachoendelea kukifanya kwenye game.
Yeah.
Umeelewa vizuri? Anaitwa Chino Wanaman. Wewe ni ghetto boy, wewe ni king of ghetto. Nipe tano kwanza Mnyamwezi. Inakuwaje?
Shwari kama kawaida.
Kama kawa. Hongera sana.
Asante sana.
Kutoka milimani kule Morogoro mpaka sasa hivi unaiwakilisha vizuri sana Moro Town.
Yeah. Wakala.
Natamani kufahamu kutoka geto lako la kwanza, ni wakati uko Moro Town ulikuwa unaishi maisha ya aina gani? Umetoka pale Morogoro hadi safari ya kutoka Moro Town hadi kuja Dar es Salaam. Pap.
Cha kwanza ni safari ndefu sana ambayo imejaa na kila ugumu. Sijawahi kuongea popote na sipendagi kuongea mara kwa mara, ila sio mtu wa kawaida, ni mtu ambaye nimetoka mbali mno. Kwa mtu yoyote sasa hivi nikijaribu kumuelezea au angejaribu kuwa mimi, sidhani kama angekuwa na imani ya kuwa hapa leo hii, kwa sababu nilipotoka ni mbali ndani sana.
Yeah.
Nasema mbali kwa maana kwanza nimetoka maisha ya kifukara sana, lakini kwa napenda mziki na kipaji cha kucheza vijijini huko. Vijijini ina maana sio Morogoro mjini, ni kijijini ndani ndani huko Ifakara Mbingu huko.
Moro bichi ile.
Unanielewa sijui.
Over, eh?
Kabla hata kuwa Ifakara pale kwa Mbingu ni porini. Ni kipindi nilikuwa nimebaki mwenyewe, wazazi wako huku, mama kaja kumtafuta baba, unajua mushkeli ziwaga zitokea katika familia. So baba kidogo alikuwa na vitu na vinaenda, alikuwa viendi sawa kwa mama, ana love na mume wake na walishafunga ndoa. Kwa inambidi aondoke kwenda kumtafuta mzee ili warudi tena kuishi pamoja. So mzee alikuwa akija kama huku kuja kupambana labda kuleta mchele biashara, sababu mzee wangu alikuwa anafanya biashara za mchele. Akija huku anazamia moja kwa moja. Umeona sasa bibi mkubwa ibidi aache kazi aje kumtafuta huko. Kwa hiyo ikawa anafanya muda mwingi,
Kwa tuosa maskani sasa huko.
niko mdogo sana, niko mimi tuko kwa bibi hapo sasa narudishwa.
Okay.
Ila niko mdogo sana. Kwa mimi na kaka yangu na mdogo wetu wa kike kipindi hicho mmoja kabla hajaongezeka mwingine.
Yeah.
So changamoto zilikuwa nyingi, unajua mmeachwa bila msaada. Tuko na bibi, nakumbuka tuko na mama yetu mkubwa tu. Na hapo kabla mama yetu mkubwa kuja tulikuwa tuko na bibi tu.
Oh.
Kwa hiyo kuna zile changamoto za hapa na pale, unapitia hali ngumu.
Yeah.
Unajua vijijini tofauti na sehemu zingine, huko hali ngumu, bibi mwenyewe ana nguvu, mimi bado mdogo zaidi.
Oh.
Kwa sababu kama hapa Dar yenyewe nimekuja nikiwa darasa la 3, ina maana kule mkoa nilikuwa mdogo zaidi.
Ulikuwa young sana.
Lakini nilikuwa na believe vitu vingi na trust. Nilikuwa najiona kabisa mimi nitakuja kuwa mtu fulani, na hata nilikuwa najiona kwa vipi hata nikiwa mtaani nikienda kucheza mpira lazima watu wengi, kuna ile watu wananipa attention.
Yeah.
Unajua katika hata shuleni unaweza mkawa 10 lakini kuna wawili au mmoja ambaye unaona huyu kama special fulani. Kwa ile hali nilikuwa naiona kabisa, mimi najiona kuna vitu navifanya vingine extra tofauti ambavyo wengine hawafanyi. Japo kwanza ninacheza mpira, ukuta unacheza mpira watu wanakupenda, unarudi namba 7, mimi napiga namba 7, napiga namba 9.
Namba ngapi hiyo? Ilikuwa namba Cristiano CR7 huyo hapa, eh?
Kwa hiyo nikirudi nyumbani tena muziki ukipigwa watu wananifuata, naenda kwa Magi nacheza, natunzwa 200, 300. Kipindi hicho Mr Nice nakumbuka. Kwa hiyo ni mtu ambaye nilikuwa naishi kwa kuamini ndoto sana, nilikuwa naishi kwa ndoto sana. Nikilala naota vitu vingi ambavyo vizuri na viwishi. Naona bro bwana, wakafikia hatua nikachukuliwaga na shangazi yangu nikaenda ndani kwa kunaitwa Miwangani.
Ngani.
Uwanja huo wanaitwa mtaa wa Mbogo, wanapita Mbogo hapo.
Acha.
Unajua nyati, watu walokaa vijijini wanajua nyati. Kwa mimi naachwa niko kwa shangazi kwa sababu sina mpango nyumbani.
Oh. Oh.
Maisha yaeleweki, sina nguo uniform, sina nini, kila kitu kimeisha. Kwa hiyo shangazi kanichukua kidogo.
Yeah.
Na kama kasaidie saidie aweze kunitoa chochote nirudi, niweze kununua hata shati au nini niendelee na shule.
Njia school,
So sasa kule sasa katika kazi ndio unakuta unaachwa shambani.
Ulinde mpunga usiku kato polini, yani niko mimi ndo na kibanda, umeniachia na redio. Hapo hiyo sehemu wanapita wanyama wakali.
Acha.
Brother, sikwambii kama si noma, kuna watu hawawezi kujua, ila ni noma. Nilipotoka kwa nakaa nasali tu, sali, nawaza vitu vingi na wazazi, mama yuko mbali.
Redio pale nini? Yeah.
Yani nilikuwa na wazazi lakini nilikuwa najiona naishi kama yatima tu. Mimi nilikuwa najiona kama yatima tu. Zile moment ambazo nazipitia. Haya, nikatulia sasa pale.
Yeah.
Nakumbuka kipindi hicho ndo Amitabh Bachchan.
Yeah.
Vile watu zamani hamna TV, wanasimulia kupitia ninio, kupitia redio. Ndipo Amitabh Bachchan akaacha gita.
Hapo ilikuwa kuna redio moja ilikuwa inafanya kwa kila Jumapili.
Kaja mimi nakaa naisikiliza ile story sasa zinapopigwa zile nyimbo za Amitabh Bachchan. Zinanichukua, zinanipa hope, nini natulia, lakini zinanungunisha kiukweli. Mimi brother, moyo wangu mimi umejaa huruma sana. Yaani mimi huruma imenizidi.
Yeah.
Imenizidi kila kitu, imenizidi hata furaha.
Ndio.
Yaani bro, mimi moyo wangu mimi. Alafu sasa huruma sio kwangu mimi.
Yeah.
Yaani mimi mwenyewe sijionei huruma.
Yeah.
Mtu mwingine mimi namuonea huruma kuliko mimi mwenyewe. Yaani mimi najionaga at least mimi sina kitu, nakuta sina kitu, lakini najiona mimi angalau na
Ushakutana labda na mnyama yoyote mkali labda nyakati za usiku,
yeah, nguruwe pori.
nguruwe pori? Ilikuwaje hiyo moment mzee wangu?
Kiukweli only God, yani everything ni Mungu. Mimi namwamini Mungu. Nilisali tu mimi kila kitu waga, chochote kio kibaya kio kizuri, nikiona hichi kinani attack nasali tu hapo hapo, nasali.
Yeah. Yeah.
Baada hapo na nikisha sali nakuwa na amani na nakuwa jasiri, naamini hakuna chochote kinachonitokea hapo sasa hivi. Kishamaliza kusali basi.
Safi sana.
Yeah.
So straight up ukatoka Moro Town. Safari ya kutoka Moro Town hadi kuja Dar es Salaam ilikuwaje? Na geto lako la kwanza kufika ilikuwa vipi yani?
Mama ndo alirudi na mimi afu siku amerudi kama walijua hivi, nadhani alipiga simu kwa mimi nikachukuliwa ndo nikarudishwa Ifakara mjini kwa bibi.
Yeah. Yeah.
Siku narudi nimerudi tena homa kali, ndio na mama nilimkuta amerudi kama jana, amekuja pale kwa bibi sasa kuja kuniangalia. Nikumbuka hiyo moment nilimwona mamangu yuko pale, nikaingia tu ndani nikalia sana, kalia. Yani mi huwaga ni mtu ambaye najikaza, unajua mi silii ovyo, najikaza sana, lakini nililia, yani nililia kiukweli,
Yeah. Yes. Yeah.
iliniumiza. Kwa nini iliniumiza? Nilimuona mama naye ni mama yetu, tunampenda, ametuzaa. Kwa nini amekubali sisi tuwe mbali na yeye na tupate shida? Ni kwa sababu ya kumpata baba. Yaani nilikuwa na akili fulani za kiutu uzima, niliona yani kiukweli mama amekosea. Kosea.
Yeah.
Yaani kama ni maisha bora angebaki na sisi tu, baba yeye angemwacha, kwa sababu si mara ya kwanza wala mara ya pili. Hivyo vitu mzee anavifanya, mama anaondoka anaenda. Sasa raundi ya tatu ndo akazamia moja kwa moja. Kiukweli mamangu anampenda sana mzee, anampenda babangu. Nayo ni maisha ya kila mtu, kila mtu anaweza akampenda.
Maisha kila mtu. Yeah, kabisa.
Sasa mama yani kila kitu aliweka kwa mshua, na kiukweli nashukuru Mwenyezi Mungu, mimi sijawahi kumuona mamangu na mwanaume mwingine yeyote mpaka hivi, mpaka sasa hivi.
Sure. Yeah. Sure peke yake.
I'm sure kiukweli siwezi kumuongelea, lakini mamangu mimi sijawahi kumuona. Sijawahi kumuona na mwanaume mwingine zaidi ya babangu tu.
Noma sana. Na mshua yeye sasa uliwahi kukutana naye?
Tuko naye mpaka kesho. Juzi yenyewe Yanga si nilienda naye.
Ah, ndio.
Niko naye mpaka kesho.
Wewe safi Kinyamwezi kabisa.
Fresh.
Safi.
Yaani bado hapo.
Mpaka sasa hivi. Nice one. So nataka tuzungumzie pia kuhusiana na geto lako lile la kwanza. Unafika sasa unasema bana, mimi sasa mama, mimi bana natoka naenda kujitegemea, au sio bana? Kwenye geto lako la mara ya kwanza.
Ilikuwa ni wapi? Na iliulipa bei gani kodi?
Geto langu la kwanza ndo geto hilo tulikuwa tunaishi na wazazi baada ya kuja Dar. Baada ya hapo mama na baba wakawa wamerudi kijijini, wakaniachia mimi wadogo zangu. Kwanza waliniacha na kaka na wadogo.
Wangapi?
Brother naye akakimbia. Wadogo zangu wawili akakimbia wa kike, akaniacha mimi na madogo. Dada, usimwambie mama kama mimi naenda sehemu fulani, kakimbia zake.
Pale mwenyewe.
Nibaki mwenyewe da. Na geto liko mpaka kesho hapo bonde la Mchicha Tabata. Kwa mimi
Sasa ulikuwa unaelea vipi familia mwanangu, kwa sababu sio mwenyewe pale.
ndo akwambia brother John ni Mungu. Mimi ndo maana mimi sijionee huruma kwa sababu naona nilikuwa najiona kabisa mimi ni mtu mwenye bahati yani.
Yeah.
Na nilikuwa najiona kabisa. Nikasema brother nenda. Mimi sito, na kweli sikukwambia mama wala baba. Nikakaa na wadogo, nikaa najikuta napata hela na wadogo wanakula. Wanaenda shule mpaka mama anarudi. Hapo ndo nilipotumkiaga na kucheza saa moja kwa moja. Sasa nikacheza mpira. Sasa nikaanza kukodiwa ile kwenye so ndondo, yani nilikuwa nakodiwa kwenye kucheza.
Ndondo zile nini?
Kucheza ni mimi kucheza ndio naniingizia hela, lakini nilikuwa na love ya mpira.
Ah, okay.
Ile harusi sijui nini, wana sio vigodoro vile, ndio wamekuchukua wamekupa 20,000, unacheza pale usiku, ukifika muda fulani ndugu wewe unapiga viduku, ilikuwa noma kwa viduku. Kwa hiyo nikitoka ile nakusanya wadogo wanakula nini. Kodi ilikuwa 15,000, nyumba haina umeme.
Kodi moja.
Alafu bahati nzuri nyumba yetu tulikuwa tunaishi, mwenye nyumba amekufa, wote wawili wameacha watoto wao wawili. Mmoja anaitwa Jose na dada yake Rose.
Yeah.
Kwa hiyo nyumba yenyewe pia ni vijana, huyo Jose kijana akija kudai kodi nikimpa mazingira ananikubali mpaka kesho.
Na mwingine anaona labda huruma ile.
Huruma si ndio hiyo sasa, nikawa nikimuelezea hapo anikuta dogo jasiri yuko mwenyewe hapo, niko form 2. Ikabidi sasa ndo niache shule nizingatie kudensi. Baada hapo ndo nikachukuliwa na Rich Mavoko. Yaani kama Mungu vile kuchukua Rich Mavoko, ndo tukaanza kusafiri Fiesta. Sasa hapo ndo mzigo ukawa unaingia sasa mzuri, unajua ile hapa day laki na 20, laki na 50, hapo hujalipwa hela yako ya show.
Ele padia huyo.
Ukirudi nyumbani madogo kwanza nikapiga ndani, nikapiga mapazia kwanza fulani ndani mule geto hapo, nikapiga na sofa langu la kushona la ungo kweli kama unajua sisi tuko naishi, lakini uweze unajua kuna maisha fulani hata at least unatamani ndani sofa, sio mapazia, sasa pale maisha Sisi tulikuwa hatuna hata hicho kitu.
Katuni fulani nini.
Nikapiga sofa, piga zulia ndani, kipiga mazulia mekundu ndo anakuja ameiti. Nyumba haina umeme lakini wewe nilikuwa vikubwa narudi. Amini. Nimetia mapazia ya gharama 30, kipiga mapazia mazito yale. Umeona bablo, kanunua godoro.
Noma. So na Rich Mavoko sasa mlikutana naye wapi?
Mama ndo anarudi
Na mlikutana naye vipi?
Kiukweli bana ni talent tu. Talent nakumbuka zamani nilikuwa napenda sana kufanya mazoezi. Nilipoanza sasa kuona dance inaniingizia hela nikawa serious nayo. Nikakutana mwanangu Boka, huyo Boka huyo kwa mwanangu mtaani pale ilikuwa noma sana.
Mwanao.
Kwa hiyo tukawa tunacheza pamoja nini. Na yeye sasa ndo alipata nafasi ya kuwepo kwa ligi. Na baba akanifanyia mpango na mimi wa kwenda kule.
Yeah.
Kanifanyia mpango kila akiniita mimi napuuzia, niko na madogo. Naendelea kuwafundisha madogo, nilikuwa naona bora nicheze na madogo tu. Kwa sababu nilikuwa nachezaga na watu wazima wakanisaliti. Unajua baba bahati tu.
Ndio.
Unaenda unaonekana wewe tu zile
Hapo ile mipunga anachukua mwana mwingine.
chuki kozi kaza pale wana. Mimi nikaondokaga nikaanza kupambana mwenyewe na madogo, nikatengeneza madogo hapo. Mimi siogopi bro kuanza upya. Huwaga siogopi, lakini niishi sehemu yenye amani.
Yes.
Napenda amani, mimi napenda amani sana. Mimi napenda amani kiukweli. Kwa hiyo nikaanza madogo upya, ndio madogo yenyewe ndio hawa. Mnaona siuposhi sijui dadi waya.
Acha.
Hawa mimi nimeanza kufundisha wadogo ndio wananiita uncle, wadogo.
Bwana kina Poshi.
Wadogo walikuwa wengi, wengi. Bro, sasa
So ulikuwa unahudumia ile hela ambayo unaipata ulikuwa unagawana nao.
wanakuja nyumbani, wanakula, wanashinda nyumbani. Makwao wenyewe hawali. Shule yenyewe mpaka mimi niwaambie nendeni shule, ndio wanaenda shule. Wazazi wao wenyewe nilikuwa najuana nao wote. Asipoenda shule tunakuja no Chino wakiitwa pale, kwani uende shule, utakuwa uje mazoezini kesho.
Yeah.
Blaza anaenda shule.
Kwa hiyo kumbe ile Ile nilikuwa na wale washikaji kina Posh wale. Kumbe ni from the scratch kabisa.
Scratch kabisa, wale tangu wadogo.
Eh.
Wadogo.
Eh bana, noma sana mwanangu. Noma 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 kabisa.
Kwa hiyo hapo ndo bi mkubwa akaja akachukua madogo, nikampa na mtaji akaondoka.
Ehe.
Sasa kipindi hicho pesa tayari mzigo upo.
Eh. Mipunga fulani mingi ile kwa DM za kutosha.
Basi ndo hapo sasa nilipoanza kuishi uhuru mwenyewe. Brother, tangu niache mwenyewe sijawahi kupiga simu hata siku kwamba mama sisi naomba 3,000 leo sijala mama, njaa inauma sana, naomba kaka, njaa inaniuma na kaza.
Moja.
Noma sana.
Uje kulala njaa.
Shala njaa mara kibao tu. Shalala shashinda. Unaona kuna muda nakaa tu barabarani hivi naona magari yanapita, natamani hata blaza huyu asimame. Nilikuwa naona kama yani hisia zinaniambia kuna blaza hapa anasimama ataniita anipe 10,000 nikale. Unajua sasa noma.
Oh.
Unapita nyumba ya mtu unasikia harufu ya pilau inapikwa ndani. Inanukia wali, unajua jioni ile huko movie watu wanaangalia, kushimana je.
Eh.
Nasema niingie ndani niombe kuishi nini huku. Lakini
Oya.
noma, noma.
Noma. Ehe. So ukawa na Rich Mavoko, mkatengeneza chemistry, mkapiga hela, au sio bana?
Yeah.
Ukabadilisha maisha kwa namna moja au nyingine kupitia Rich Mavoko.
Yeah.
So ukawaje ukaachana naye?
Brother Rich niliachana naye kipindi sana ndo ilikuwa WCB pale. Ona tayari yuko pale. Kama nilivyokuambia mimi siogopi kuanza upya, waga siogopi kuanza upya. Napenda amani. So nilikuwa naona kama kuna vitu bado haviendi sawa.
Bebe sawa.
Kwa vipi kwamba sisi ni madansa, tulikuwa madansa wa Rich, ndio. Ina maana all kitu cha Rich inabidi sisi ndo tunakipropose, tuki on.
Yeah, for sure.
Lakini sasa hiyo jambo lilikuwa lipo. Nikuta mpaka msanii mwenyewe hatupi tena kipaumbele sisi. Si unanielewa sasa hiyo? Naamini watu wengine ambao ndo tayari tulishawakuta na tayari wako kwenye nafasi. Hapo ndo nilipojifunza kwamba pia nafasi inakusaidia. Wasanii wanapenda pia watu wenye nafasi, na wao ndo wanaoga wanawaamini.
Yeah.
Wanashindwa kuamini hata kile kitu ambacho yuko nacho, hata kama ni bora, lakini anakuwa na trust kitu kingine.
Yes.
So hapo sasa nikaona hapa itakuwa sio nzuri. Kwa sababu mimi lengo langu pia mimi mwenyewe nataka nikue.
Yes.
Nakuaje, inabidi nifanye vitu vikali. Kikubwa tu ni waheshimu wakubwa na nisijishinanishe nao, niwape nafasi yao na wao wanionyeshe love kama ambavyo mimi sasa nafanya.
Yeah, for sure.
Umeona mimi ni Chino, lakini wadogo zangu wageni, madansa wageni, kila mtu nampa nafasi yake na naamini katika talent yake, hata kama hana namba kubwa Instagram, lakini na huyu ana kitu, huyu noma na
Yeah. Kama dogo ambayo tunamuona sasa hivi, dogo nani?
dogo noma, dogo noma.
Dogo noma eh.
Kwani kama vile sasa ingekuwa mdansa mwingine ya zamani au mwingine yote atamtaka kumbania dogo kama yule, au atakuja kunipita, au watu wakiniambia dogo atakuja kukufunika itaniumiza. Then hadi hicho kitu hakipo. Yaani wewe kama ni wewe mpaka umefikia hatua fulani ni wewe.
Yeah. Yeah.
Mfano brother Msami mpaka amefikia pale ni Msami.
Kabisa.
Mimi hata nifanyeje, kuna vitu ambavyo weka vifaa mimi siwezi kuja kuvifanya hata siku moja.
Yeah, kweli.
Ni yeye ndo special, Mungu kamuumba ile special yake, haingiliani na mimi.
Kabisa. Wanasema unajua, wanasema kila mtu duniani Mungu amempa kitu chake.
Yeah.
Na ukishagundua kwamba Mungu amenipa hichi kitu, hichi ni changu peke yangu, na kwa watu ambao inabidi pengine niwape backup, hautopata wasiwasi wowote kuona labda siku fulani anafanya hivi, au kuwa na wasiwasi labda huyu fulani atakuja kunipita na niishi kwa peace, yes.
Yeah. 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 Yeah.
Kama ambavyo wewe unavyoishi.
Yes. Ndio naheshimia. Na kwa sababu sitaki kujilaumu, kwa sababu mimi brother naamini kabisa maisha yanabadilika.
Maisha yanabadilika.
Lazima ubadilike, uwe tajiri, uwe una maintain hela yako, utaki mwingine aitumie, uwe unatoa kwa kila mtu. Yani lazima kuna hali ya kuwa down itakutokea tu.
Kabisa.
Yani labda ufe ukiwa una utamu wako, lakini kama unaishi, una muda mrefu wa kuishi, lazima. Kwa sababu mimi nishaona kama mimi mjomba wangu alikuwa na hela migodi, ana hela nyingi, Hizi Benz sijui hizi kipengele ndo zinatoka zile Benz za kupanda zile zinaitwaje zile kama DPN.
Za kwanza.
Alikuwa nazo kama 6 hapo zote nyeupe. Alikuwa na nyumba kila kona. Lakini now bro, mtu ana mali nyingi, unaamini hizi mali hazitoisha tena, lakini zinaisha na watoto baadaye wanakuja. Kwa hiyo hapo unazidi kujifunza maisha. Yaani hata ufanyaje. Kwa hiyo cha muhimu ni kwamba pale unapokuwa kimeisha, kila mtu anapokuona, da blaza yule ana, lakini yule blaza alikuwa poa sana. Unanielewa vizuri?
Kabisa.
Yaani hata kama unatembea zako kwa mguu, lakini una amani unachokisikia, lakini ukunje alafu yule blaza alikuwa anajidai kwa jiona namba moja yule enzi zake.
Watu wanajua. Kwamba anajisikia sana yule.
Hizo ndio hizo una data sasa hapo unaona unakula mendeli, unashindwa. Sitaki kujilaumu, sitaki kujilaumu.
Noma sana. Safi mwanangu. So ulikutana vipi na Badi?
Mimi ndo Toto Badi kwa mujibu wake yeye, mimi nilikutana naye sehemu zingine tofauti na hiyo ambayo yeye alisema mara ya kwanza ndo aliniona, kwa sababu sio ile unakutana mwana anakupa hai, inakuwaje mimi shwari. Kwa siku tunaambia, hivi mwanangu nilikuona wapi? Kwa hapa. Kwa hiyo ni ilikuwaga kwa hapa, mimi kipindi hicho nakaa na Mavoko. Unajua Mavoko nilianza kucheza kwake, akanichukua kabisa nikaa naishi naye.
Yeah.
80% ya watu wananijua mimi wananijua kwa sababu ya Mavoko. Na wanajua mimi mdogo wake Mavoko.
Kabisa.
Kwa sababu nimeishi naye miaka 4, kanichukua kabisa, kamuomba mama, mama namchukua for love tu vile ambavyo naweza ishi na watu vizuri.
Noma sana. Yeah.
Nikakaa naye miaka 4, kila kitu, nguo, kula. Anajua shemeji yangu yeye, mama, mama Kelichi, brother Tini, wote wanajua nimekaa miaka 4 nyumbani kwake.
Yeah. Tin White.
Akitoa mguu na mimi ndo nipo kama unavyoona kwa Marioo vile, nilikuwa ndo vile vile. Sasa nilikuwa mdogo, mdogo zaidi ya hapa.
Yeah.
Kwa hiyo tukawa tukienda sasa kwa Aba wapi wapi, Marioo ndo akaniona kwa Aba.
Nice.
Nikienda zoni nikitokea tu vibe langu kama kawaida, Chino Chino wako wako. Kwa zile za Marioo kama jamaa mbona kama wana kila mtu unajua kukutana na mtu anatokea sehemu hapo watu wana vibe naye si kawaida.
Ana vibe
Lazima ujiulize kwa mgeni, inakuwaje jamaa atakuwa mtu poa.
bora.
Alafu niko na Mavoko kipindi hicho, Mavoko sio mchezo. Basi mwana akiniona ananipa hai, ananipa hai, ndo mpaka alipotoa daku. Unaimba hivi? Mimi sababu mimi chizi muziki, napenda muziki. Niliposikia ile daku gumu. Jamani pale mpende kishenzi. Yaani kila siku nilikuwa naona naye namba hai, lakini
Ile da kugumu kuifikiria.
daku gumu ndo nilifanya mimi niwe na love. Oya, ile nyimbo nilikuwa naipenda kidogo.
Da kugumu kwe.
Kabisa ndo tukaanza urafiki vizuri mpaka tukafikia hatua ya kufanya kazi pamoja.
Nice one. So mkapiga mishe na Badi.
Yeah.
Kuna plani yoyote ya kusema bana sasa Badi bana mimi inatosha bana kuwepo Bad Nation? So it's about the time na mimi sasa hivi niweze kupiga harakati zangu na Wanyamwezi niendelee kusaidia vijana wengine tena.
Yeah, ndo nao imefika kwa sababu watu ni wengi. Watu ni wengi wanahitaji kwenda, na watu ni wengi zaidi wananiangalia.
Yeah.
Nyuma yangu, ukitoa familia, ukitoa wanangu, ukitoa familia zao, kuna vijana wengine wengi bro. Hii talent yetu hii ni talent kubwa kama ambavyo talent zingine kubwa ambazo zinaharibu hadi maisha ya watu.
Kabisa.
Unajua kuna mtu mwingine anaacha shule anatoroka kwao kwa sababu ya muziki. Kuna mwingine anaacha chuo kalipiwa sijui wapi anatoroka kwa sababu ya utangazaji.
Ni kweli.
Ni vitu ambavyo vina power kubwa, unanielewa? Kwa hiyo kila siku vinaharibu maisha ya watu, afu bado havina mfumo mzuri wa kuweza kusaidia jamii. Na mtu anapofanya kitu anachokipenda ndo anaweza kufanya vizuri zaidi kuliko hata umlazimisha afanye hichi afanye hichi.
Yeah.
Ushanielewa? So mimi right now niko katika hiyo harakati na kupambana, naamini Mwenyezi Mungu atanisaidia. Kama nimeweza vyote, naamini hili pia nitaweza. Nitatengeneza mfumo, na sifanyi kwa ajili ya watu tu, nafanya pia kwa ajili ya mimi mwenyewe na kizazi changu.
Yeah.
Unaelewa? Inaweza isikawe kubwa isidumu, lakini italeta idea hata baada ya mwaka au miaka miwili nikiwa mimi sipo, kikaja tena kuja kufanyika kitu kama hicho.
Yeah.
So nipambane nifungue akademi ambayo itakuwa ina push talent mpya, kila siku, na inasaidia kwa kweli, kwa sababu napambana na imani nitapata pesa, hela nyingine nitakuwa naweka kwa ajili ya mkopo ya kukopesha dancers ambao tutakaa pamoja, tutakuwa tunatengeneza madansa wazuri na wenye umoja.
Big things, my brother. Let's have some cheers.
Bro bwana, kwa sababu hatutaki pia kutengeneza watu wabaya ambao tumtengeneze dansa baadaye awe ana confuse watu, waheshimu watu. Unaelewa bwana, wewe jina ukishalipata na hela yako binafsi unakuwa wewe ndo na maamuzi ya kuonyesha kile unachokitaka kwa watu.
Yes.
Kama kutukana watu, kama kuto kuwaheshimu watu, kwa hatutaki sisi kutengeneza watu aina hiyo.
Nice.
Sio nzuri.
So ni official, Chino sasa hivi hafanyi tena kazi na Bad Nation kwa maana Marioo. Sasa hivi Chino ana wanamani yake, gang ile kama kawaida wanaendeleza harakati.
Ya, bado tuko pamoja, lakini right now nataka uhuru zaidi wa mimi binafsi kuweza na mimi kupambana na watu wengine.
Lakini so binafsi
Na kule vijana wale tusha confirm wanaweza wakabaki kwa mzee kwa sababu ya kuilinda pia Bad Nation. Unajua Bad Nation nao inatakiwa iendelee kuwepo kwa sababu pia ni mtu mzuri na maana, si ndio, kijana pia.
kuwepo,
Kwa hiyo naamini kila kitu kitakuwa sawa vizuri tu ya.
so ni for the love tu, yani hakuna ubaya wala nini.
Mna ubaya, mimi siwezi kuweka chuki katika maisha yangu. Nishapitia chuki nyingi na sijawahi kuzionyesha kokote wala kuongelea kumchukia mtu yoyote. Kwa hiyo nothing, kila kitu kiende, maisha yaendelee.
Yeah. It's for the love.
Yeah.
Na ni vitu gani ambavyo unakuwa unaviangalia kwa bebe ambayo unasema bana, sasa hivi kwa level yangu hii, hizi ndo, yani hawa ndo bebe fulani za kwenda nazo?
Kiukweli sina ndoto ya kuwa na mwanamke star. Sio muongo, sina ndoto hizo kabisa. Na kwa sababu labda itokee, lakini sio kitu ambacho nakitolea macho.
Okay.
Unajua kila mtu anakuwa na future yake. Unakutana na mtu mwangu uko studio anaanza, yani kitoka huyu uoya huyu, unajua sasa anakuonyesha. Lakini mimi sipo huko bado, yani sina chochote ambacho na waheshimu tu.
Au kuwahi kuwa na bebe ambao mwenyewe unasema bwana
Sina kiukweli, ila nataka yani nitakuwa na mwanamke mzuri, nitampenda mwanamke mzuri, nitakuwa na mwanamke mzuri. Lakini pia cha kwanza uzuri wake uwe kwanza, awe na nidhamu kubwa kama yangu, kwa sababu mimi sijakamilika pia.
kweli.
Na hakuna kitu muhimu kama mtu wa ndani ambaye umeamua kuwa naye karibu. Na maana ukifeli kuchagua utashindwa kulala hata nyumbani kwako, kitakuwa kinawaka kwa yote, au sio bwana?
Yeah. Kweli. Yeah, man.
Kingine mimi ni mtu wa marafiki sana, naweza kufanya maamuzi ambayo wewe yakakukwaza, ambayo wewe huyataki. Unanielewa sijui?
Yeah.
Siku tukaambia wanangu wote walale chumbani, mimi wote tukakae sebuleni usiku wa leo, kwa sababu watu wamekuwa wengi. Sasa utakubali? Ushaelewa? Kwa nataka nipate mwanamke ambaye muelewa. Mimi naweza naamua tu, leo bwana wageni wako wengi afu wamelala hapa, hebu wakalale chumbani. Unanielewa sasa? Sasa hapo kama una mwanamke, choma kile ni matusi. Why? Inakuwa tatizo. Kwa hiyo da mwanamke kwa mimi abidi awe yani
Inabidi azingatie kodi kama hizi.
mingi sana. Yani awe yani ninachokisema mimi ndio kiwe na yeye hivyo hivyo akibebe moyoni mwake.
So kina Posh wanao tunawaona sasa hivi uko nao au sio?
Yeah.
Na wewe sasa hivi ushafanikiwa. Mungu amekubariki mwanangu, uko vizuri na vitu kama hivyo. Wao lifestyle yao ikoje? Uchumi wao na maisha yao kwa ujumla.
Kitu cha kwanza naomba nikiongee na kiwe fundisho hata kwa watu wengine. Unapokuwa na mshikaji wako yoyote, hata awe ana kazi yake ni kukukumbusha tu, mwanangu amka nenda shule, au mwanangu amka nenda kwenye harakati zako, mishe zako. Baadaye ile mishe ikaja akatoboa, yule mwana naye ana umuhimu mkubwa sana. Yaani awe hata akupi nauli, lakini ule uwepo wake ni muhimu sana. So kile unachokipata hakikisha katika hatua 4 yeye awe 2 au 3, usimwache kwenye moja. Ushanielewa? Sijui itamfanya ajisikie tofauti. So mimi katika vitu ambavyo nazingatia ni hivyo, kwa sababu hata mimi vilikuwa vinaniumiza. Unafanya kazi na mtu unamwona anaingiza milioni 300 350, lakini yeye kila kazi anakuwa anaona deserve labda ya 200,000, 300,000. Unanielewa sasa bro? Ikiwa mmeanza zero, so unanielewa? Kwa hiyo it means huyo mtu anaona yani wewe umuhimu wako ni mdogo kwa nafasi yake, lakini muda wote mpote, hamlali, kwenye shida, kwenye raha, kwenye mawazo, au sio bwana? Kwa ili usurvive na uenjoy, hakikisha ule mtu umwachi katika hatua moja au mbili. So hicho ndio kitu ambacho mimi nimekifanya. Wanangu wana hatua tatu, yaani mimi na nne, wao wako tatu. Kwa vipi? Nilimuuliza kila mtu unataka nini? Posha akataka gari, ana gari Posha. Na ukitoa gari sio kwamba ndo mwisho.
Yeah.
Kitu anachokifanya au tulichopambana akiwezi kudeserve hiyo hela ambayo au hilo gari ambayo. Kwa hiyo mwingine ningeweza kumwambia, wewe unaona sasa hivi hata kuna malebo makubwa yametoa magari, umesikia vitu ambavyo vinaendelea. Lakini mimi nimempa. Unaelewa? Na bado kwenye show yake anachukua hela yake ile ile kama kawaida. Na show hawachukui hela kawaida, kila show ninavyochukua.
Yeah.
Na gao lao kubwa ambao nawapa wanangu ili kila mtu ajipange mapema kimaisha. Unajua sasa hivyo.
Yeah.
So hela mbuzi ya vocha sio laki, kila mtu anachukua hela yake ambayo waweze kujipanga. Hata ikiwa 300,000, 200,000 ni nyingi.
Yeah, kabisa.
Unakuta kwa show ziko tatu kwa wiki.
Piga hata ndefu.
200,000 mara tatu.
Piga na ndefu. 600 fulani
Na kila weekend show. Kuna chochote cha maana. Hapo hapo ukiwa na tatizo lolote unasaidiwa. Hapo hapo unaambia kama kuna mtu anakufungua biashara, mimi nina hela benki, niko tayari kuitoa, alafu tutakatana mbele, kwa sababu bado maisha yetu ni marefu, biashara yetu bado ni ndefu.
kuitoa.
Mimi naamini ni ndefu bado sana, umri wetu bado sana. So wao wenyewe sasa ndo wanafanya, wanaamua. Unanielewa? Hata uwaite hapa sasa hivi, unajua unakaa mpaka unawakumbusha, oya, una jina ujue, tumia vizuri Poshi, umwaka utumie vizuri, jiongeze kwa project zako hizi na hizi na hizi, utapata hela, utapata influencer, utaingiza hela kila mwisho wa mwezi.
Yeah.
Sio, unaelewa?
Licha ya kuwachukulia na viwanja pia.
Hapo tayari kila kitu kiko tayari. Unanielewa bro? Kwa hiyo nafanya hivi kama narudi baba, sitaki kujilaumu au siku niko mbali nao nawaza da, wale wana niliwafanya nini? Yaani sitaki vile vitu. Ujue kuna vitu vingine chochote inaweza katokea katika maisha, kwa sababu kila mtu ana upeo wake, lakini kinapotokea chochote unapokuwa peke yako ndio unakuwa unawaza vile ambavyo mfuko mnaishi.
Kweli.
So ukirudi ukijiona ulifanya kila kinachotakiwa kwa wakati mzuri, unaishi maisha yako kwa amani.
Oh. Kweli.
Kwa vile najitahidi na hapa kila wanachokitaka mpaka familia za labda wakiumwa, niko pamoja na wanangu kuanzia kila kitu.
Kweli ile niko na wanangu kina Chino ile from the heart man nigga.
Yes. Posha na gari, papi akataka kiwanja, tukaenda na mama yake na amepost kiwanja kikubwa cha milioni 7, kikubwa kishenzi. Muone bwana. Daddy Boy ana bonge la bambaru. Ndio hizo wanaita 14 hizi. Moja kanizidi 14 hizi kataka na nyumba.
Acha
Unajua kila mtu anakuwa na style yake bwana.
kabisa mwana.
Kila mtu anakuwa na style yake. Kwa hiyo huwezi kumpangia wewe bwana kuwa na gari, kuwa na gari. Wewe mwingine ana gari hawezi kulihudumia, anaweza kuhudumia simu. 14 Pro si, au sio? Kwa
Kila mtu na lifestyle yake ambayo anaichagua. Got you, man. Yo, imekuwa ni poa sana leo kuwa na Chino in the house kwenye ghetto letu kama kawas. Shout out to you my brother, we appreciate you man.
Asante.
Na mimi nashukuru pia umekuja ghetto kwa ajili ya kuwa inspiration kwa vijana wengine ambao pengine bado wako mtaani au wapo kwenye mageto fulani yale ya unajua zile ghetto moko mtu sita, unajua kila mtu anatafuta harakati, sio unaelewa?
Yeah. Yeah. Yeah.
Yaani maisha fulani ambayo ni ya kibishi sana, lakini wakikuangalia pale Chino anasema yo, kumbe I can do more than hapo mshikaji alipofika, kumbe naweza nikafanikiwa.
Yeah, tena 100%.
Kazi.
100% kabisa.
No.
Yeah.
So mimi nakushukuru mwanangu, au sio?
Asante sana.
Big shout out sana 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 kwa Tume.
Shout out kwa Tutume. Tutume ni moja kati ya platform ambayo sasa hivi inaweza kukuwezesha mshikaji wangu ambao unaitazama Ghetto muda huu hapa kuweza kuagiza mzigo wako kutokea popote pale Tanzania, umeelewa, unafikishiwa mzigo wako within 24 hours.
Yeah. Yeah.
Najua mshikaji wangu Chino ana biashara zake za maduka, au sio, za maduka ya nguo.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo mwanangu, kama una mzigo wako unaweza Tutume ukawaagiza, kwa sababu kama ambavyo wanajiita Tutume, kuona watuma tu bana, mimi nataka mzigo wangu ulete kwangu na ishuka hizo, so inakuwa ni unyama mwingi.
Yeah. Sawa. Yeah.
Unaweza ukafollow kwenye peji zao za Instagram, wanafahamika kama Tutume, lakini pia kwenye website yao wanafahamika kama Tutume. And guess what, unajua mimi ni mtu wa kudrip kidogo. Shout out, this is Louis Vuitton. Yes, silly.
Nyama.
Yo, shout out kwa Paul Sneakers. Ndio ambaye amesababisha unyama hapo wa Louis V nini.
Yeah.
Tunaishi kinyamwezi kama hivi, au sio? So peace and love for everybody.
Mageto, pindi flani la ghetto, la kusikiza ukiwa ghetto, pindi flani la ghetto, la ghetto, pindi flani mageto, la kusikiza ukiwa ghetto, pindi flani la ghetto.